Amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amani itokayo juu.
Amani iliyo toka juu. Duniani kuna machukizo, vita, vilio na masumbufu. Je, moyoni amani kuu toka kwa Yesu ni Mwokozi rafiki yetu, ndiye awezaye leta amani, amani iliyo kutoka juu, amani kuu toka kwa Yesu ni Mwokozi rafiki yetu, ndiye awezaye leta amani, amani iliyo kuu toka juu.
Siku ya kwanza ya juma ya Jumapili, popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, sauti ya matumaini kwa watu wote, hali kadhalika Rock FM kule jijini Mbeya, na wale wote ambao mnaotufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tunabarikiwa sana kwa mara nyingine tena tunapoungana nanyi katika masaa haya ya jioni, hususan katika mkutano mkubwa wa Nyamongo Event ambao unakwenda kuanza hivi punde. Wenzangu ni Sifaeli Lusiu pamoja na Kija Muhunzi akiwa kule katika viwanja vya Nyamongo, wakiwa tayari kabisa wakitusubiri kwa ajili ya kutupokea na kutuandalia ama kutuletea yale waliotuandalia katika siku hii ya leo. Mimi ni Mila James. Miongoni mwa yale ambayo utakwenda kubarikiwa kwayo, Mchungaji Daktari Godwin Lekondayo atasimama tena katika siku hii ya leo akiwa na somo zuri kabisa. Tafadhali alika ndugu, jamaa na marafiki. Lakini pia tutabarikiwa na somo la afya, hali kadhalika tutapata masomo ya kaya na familia, lakini pia malezi kwa watoto. Hayo ni baadhi tu ya yale ambayo mengi utakwenda kuyaona, na wewe utakuwa ni sehemu ya mbaraka katika siku hii ya leo. Zaidi ya yote, tutafurahi Kusikia matangazo haya unayapokea ukiwa wapi. Tunarejea studio. Tutakapotoka studio moja kwa moja tutakupeleka katika viwanja vya NYAMONGO kule kwa ajili ya kujua yanayojiri katika siku hii ya leo. Mimi sina la ziada. Karibu.
Dunia hii imejawa na masumbufu na shida nyingi sana. Kila wakati watu wako katika changamoto. Ukiangalia vizuri, kati ya magonjwa ambayo yanaongoza kuua watu ni msongo wa mawazo. Japo watu wamechukulia magonjwa mengine kama ndio vyanzo vikubwa, lakini msongo wa mawazo unaongoza. Mamilioni ya watu wanatafuta kitu kinachoitwa amani. Mwanasaikolojia yeyote anaweza kukaa chini na mtu mwenye changamoto, akajaribu kumpa ushauri na saha, akajaribu kumwelekeza namna ya kutumia mbinu mbalimbali ili kujipatia amani. Lakini una habari ya kwamba hata kama mwanasaikolojia ajaribu kiasi gani, kuna amani ambayo haipatikani kwa mwanasayansi, haipatikani kwa mwanasaikolojia, inapatikana kwa Yesu pekee. Amani itokayo juu, juu kuliko vitu vyote, ndiyo amani ambayo inakwenda kubadili maisha yako kabisa. Wakati huu kanisa limekuja na mpango mzito sana wa amani itokayo juu kuanzia Septemba 18 hadi Oktoba 9. Usikose mkutano huo. Dr. Lekundayo ana ujumbe maalum kwa ajili yako. Utapata amani ambayo itabadili maisha yako milele. Msongo utaisha, mambo yatakuwa sawasawa, huku ukimsubiri Yesu. Karibu NYAMONGO.
Nipende kuchukua fursa hii kujulisha wazi kwamba ndoa nyingi ni bora liende, bendera fuata upepo. Ikiwa ndoa yako haina malengo, mikakati na mahali pa kulengea mtokezee, nataka nikutangazie wazi, utapata wajukuu katika nyumba ya kupanga. Hapa panakutaka wewe mwanaume, panakutaka wewe mwanamke, ukae chini na mume wako, mweke mipango, mkubaliane nini mnajinyima ili muweze kutokezea katika malengo yenu. Moja, hakikisheni mnaweka malengo ya juu ya kufanikiwa kiroho. Mbili, hakikisheni wazi mnafanikiwa katika masuala ya uchumi. Tatu, inatakiwa kuhakikisha kwamba unaweka malengo mazuri katika masuala mazima ya elimu. Nne, kijamii, na tano, kiafya. Utakapoweka mambo yote hayo vizuri na malengo yako yakaenda vizuri, hautakuwa bendera fuata upepo, bali utakuwa mtu mwenye mafanikio katika ndoa yako. Haya yote tutakutana NYAMONGO Net Event, amani itokayo juu.
Mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18
Kiwanja Nyamongo tunawakaribisha.
Ni amani, ni amani itokayo juu. Ni amani, ni amani itokayo juu. Duniani kuna machukizo, vita, vilio na masumbufu. Jipe moyo, tunaye rafiki awezaye kutupa amani, amani kuu toka kwa Yesu ni Mwokozi rafiki yetu, ndiye awezaye leta amani, amani iliyo kutoka juu, amani kuu toka kwa Yesu ni Mwokozi rafiki yetu, ndiye awezaye leta amani, amani iliyo kuu toka juu.
Na kusali 8 Septemba mpaka Oktoba 10. Mhubiri mkuu ni mchungaji Daktari Godwin Lekundayo pamoja na wasaidizi wake. Amani itokayo juu, Nyamongo Net Event. Karibu, karibu, karibu. Amani itokayo juu.
NYAMONGO Net Event.
Ni amani, ni amani.
Ni amani, ni amani.
Si amani ya kawaida.
Ni amani itokayo juu.
Usikose kufuatilia mikutano ya amani itokayo juu.
Ni tarehe 18 mwezi wa 9 hadi tarehe 9 mwezi wa 10 2021.
Karibuni katika vipindi mubashara.
Kumbuka haya yote utayapata kupitia Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio na Rock FM.
Ndiyo, ni mkutano makini, usikose.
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 Usikose. Usikose.
Nyote mnakaribishwa.
Amani.
Tumepewa uwezo na nguvu za kuifanya kazi, nasi kwa siku 6 tutende bila ulegevu, pasina kujali mazingira. Ibada ya siku ya Sabato tuhudhurie. Kilicho cha Bwana turejeshe kwa uaminifu, kwa kuwa tumeifanya kazi na Bwana kwa siku 6. Vyote hivi hutupatia amani moyoni, kwa kuwa tunamwamini na kumwabudu yeye atupaye amani itokayo juu.
Naitwa Kaya Seguran Kilamian na kanisa la Waadventista wa Sabato, na walikeni nyinyi nyote twende Nyamongo.
Ni amani, ni amani itokayo juu.
Ni mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba.
Hope Channel Tanzania, Rock FM, ya Morning Star Radio.
Atakayekutuliza. Ni nani basi atakayekinga dhidi ya anguko kutoka katika njia yake? Mbona kama ni chombo kisicho na dereva, anguko lake litazuiwaje? Mimi na wewe tupo ndani yake. Kelele za vilio zinasikika kote. Yu wapi mmiliki wake aitulize dhoruba na kuileta amani?
Hata kidogo. Amani haiwezi kutoka ndani ya dunia hii, isipokuwa amani itokayo juu.
Hii ni ya kipekee. Usikose kufuatilia na kupata mibaraka.
Mnenaji ni Mchungaji Daktari Godwin Lekundayo wakishirikiana na Mchungaji Beatus Mlozi, Daktari Silas Kabele, Bilozi Biseko.
Wote hawa
watakuletea habari ya mwenye kuileta amani ya milele duniani.
Ni kuanzia Septemba 18 hadi Oktoba 9. Matangazo haya yatakufikia mubashara kupitia Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, Rock FM na mitandao ya kijamii.
Usipange kukosa. Andaa kituo, arika marafiki.
Alika marafiki.
Arika marafiki.
Na kusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Juu. NYAMONGO Net Event, amani itokayo juu. Ninakualika mtazamaji na msikilizaji, moja, ushiriki katika maombi kwa ajili ya programu hii. Lakini la pili, ninaomba uhamasishe kanisa lako, uhamasishe jamii yako, weka vituo kila mahali, weka kituo dukani kwako, weka kituo kwenye kituo chako cha biashara, weka kituo mahali unapopumzika, weka kituo katika sebule yako, wekeni vituo kila mahali. 2021 yataanza kurushwa kuanzia tarehe 18 Septemba mpaka Oktoba 10. Mhubiri mkuu ni mchungaji Daktari Godwin Lekundayo pamoja na wasaidizi wake. Amani itokayo juu, NYAMONGO Net Event. Karibu, karibu, karibu. Amani itokayo juu.
Biblia ina haya yafuatayo: Mwanzo 2:24, Mathayo 19 mstari wa 5, Waefeso sura ya 5 mstari wa 31. Katika mafungu haya utakutana na vitu vitatu muhimu. Cha kwanza, Mungu ni mwanzilishi wa ndoa. Ukiheshimu ndoa yako, Mungu atakuheshimu na wewe. Ukipuuzia ndoa yako, Mungu atakuadhibu. Lakini cha pili, Mungu anaagiza wanandoa watawaacha wazazi wao, wawe na serikali yao, waanze mambo yao mapya. Na kwa namna hiyo wazazi wanaulizwa kuwaacha vijana wao, vijana wao waendeshe serikali zao, wasiingiliwe kwa chochote, wala mzazi usimpangie kazi mume wa mtu wala mke wa mtu. Lakini namba tatu, ambayo ni muhimu kuliko vyote katika